Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
TV yako ya kimataifa leo ina chekecho nyingine, kama tulivyokuahidi kwamba mara kwa mara tutakuwa tunachekecha, na leo tunakuja kuchekecha. Chekecho lako la leo ni je, Mkristo, je, mchungaji aweza kuuliwa kwa sumu? Ukweli ni upi? Mchungaji amefariki, watu wanasema kauliwa na sumu. Muumini kafariki, watu wanasema kwamba sumu ndiyo imegundulika imemuua huyu mtu. Je, ni kweli maandiko yanakubaliana na jambo hili? Inasapoti au haijasapoti mambo haya? Sababu ni jambo ambalo linasumbuana kidogo. Kwa hiyo chekecho lako la leo litachekecha. Je, mchungaji aweza kuuliwa na sumu? Ndilo tutakaloenda kuchekecha. Tupo watatu, naomba nimkaribishe mchungaji kutoka Australia ajitambulishe kwa majina yake na wadhifa wake kanisani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Fikiri Sabu. But mimi ni mmoja kati ya wachungaji wa kanisa la Wesley Methodist Church hapa Australia, hususa katika jiji la North Queensland.
Ya, nashukuru pia kwa kushiriki chekecho la leo kama mmoja kati ya wachekechaji. Na mimi kwa majina ninaitwa Mackenzie Swedi. Mimi napatikana Canada, province ya Nova Scotia, lakini siri ya Halifax. Bila shaka atakuwa pamoja na mimi ni mwalimu wa neno la Mungu pia.
Aya, asante mtazamaji wangu. Naamini kwamba umeona kikosi kilichopo kwenye line ili kwenda kuchekecha chekecho la leo. Je, Mkristo, je, mchungaji aweza kuuliwa na sumu? Basi wapo pale wamejiandaa vya kutosha ili kuenda kukuambia ni kweli au si kweli, na kama ni kweli, emu toa sababu kupitia maandiko. Karibu wachangiaji wa leo ili tuende kusikia nini mmemwandalia ndugu mtazamaji. Karibu mmoja baada ya mwingine.
Ya, labda kabla ya mchungaji Albert hajachangia, mimi naomba ni support kwanza hoja au mada namna ambavyo amepresent ya swala la kusema kwamba mchungaji ameuliwa ama ameuawa kwa njia ya kishirikina au kwa njia ya kiuchawi. Hili jambo tunalisikia sana makanisani, linaongelewa sana na lipo, na si tu eneo moja, lakini pia eneo tofauti tofauti, si tu katika miaka fulani miwili mitatu iliyofuatana, hapana, katika miaka tofauti tofauti tumekuwa tukihadithiwa, tukiambiwa na tukisikia hadithi au historia za watu waliowahi kufa. Huko ni Wakristo, lakini unaambiwa fulani alikufa, aliuliwa na wachungaji wenzake, fulani alikufa, uliwa, ile habari ya kanisa ikafanya vile, fulani wengine hapana, Mungu alitaka. Kwa hiyo jambo ama hizi tuhuma tuziite kwa lugha nyingine ama Kiswahili fasaha, hizi tuhuma za mtu kufa Mkristo ama mtumishi wa Mungu kufa na kusemekana ameuawa, hizi tuhuma zipo ndani ya makanisa ambazo tunasali, ili hatuweze kulipinga, ili hatuweze kulipinga. Ila nikija sasa kwenye mada kama ulivyosema na mada kama ilivyo, je, mchungaji anaweza kuuawa kwa sumu? Mimi kwanza nafikiri tusiseme tu mchungaji anaweza kuuawa. Mimi ningependekeza hili jambo labda tukilijadili ama tunapolijadili tusilijadili kwamba mchungaji, lakini tulijadili Mkristo, kwa sababu mchungaji ni Mkristo kama yule Mkristo mwingine ambaye haitwi mchungaji. Wote wana thamani moja, wote wanaye baba yao mmoja. Kwa hiyo labda mimi ningependekeza tuseme Mkristo, je, anaweza kuuawa na simu? Hiyo nafikiri nakaa much better kuliko kuspecify tu mchungaji. Ila labda kwa nini umeona tuseme tu mchungaji? Labda niulize hapo kidogo mpaka tuwe specific mchungaji. Kuna nini kwa mchungaji tusiseme Wakristo wote kwa ujumla? Asante.
Ya, asante kwa mchango wako na hoja ambalo umelitoa ni kwamba kama nilivyo introduce nimesema kwamba je, Mkristo, je, mchungaji aweza kuuliwa kwa sumu? Je, anaweza kurogwa?
Nilianza na neno Mkristo alafu nika emphasize sana kwa mchungaji kutokana na nini? Si mara nyingi kusikia kwamba Mkristo ameuliwa na sumu. Inaweza kuwa haya matamshi ni 20%, lakini 80 utasikia mchungaji kauliwa eti karogwa na wenzake. Walipokuwa kwenye conference kawekewa sumu. Walipokuwa kwenye huu alikuwa anataka yeye ndo apewe uongozi, kapewa sumu. Alikuwa anataka hivi na sasa muumini yeye ambaye habari ya uongozi haipo kwake ni adimu kusikia sana mambo kama hayo kwa huyo mtu. Ndio maana wakati tutaenda kulichanganua, niko pamoja na wewe kwamba tutamgusia Mkristo, lakini tuta emphasize, tutaweka umakini wetu sana kwenye mchungaji, sababu ndiye anaongeleka sana kwa swala hili. Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu ambaye ameenda kuuliza swali. Kwanza tunatakiwa kujua kwanza sumu inatokana na nini na kwa nini iitwe sumu? Kwa sababu kitu chochote kiko kinyume na mapenzi ya Mungu ni uchawi. Kinachotengenezwa kwa niaba ya kuumiza ni uchawi moja kwa moja. Ukiangalia kwa wale ambao wamesoma mambo ya niseme mambo ya chemical, wanasema sumu ni mchanganyo wa vitu ambavyo wanachanganya ili wapate kuzima maisha ya mtu au uhai wa kiumbe chochote. Na moja kwa moja mchanganyo huo unaenda tunaupeleka kwenye ngazi za ukichawi. Tukiangalia mtu anayetaka kuumiza mwingine kupitia sumu, huyo ni mchawi. Na kwa kifupi naweza nikasema, kabla sijachangia, naweza nikasema kwamba Mkristo inawezekana afe kwa sumu. Kwa nini niseme inawezekana afe kwa sumu? Tusifocus kwa mchungaji tu, bali kwa watu, kwa sababu Waafrika wengi tamaduni zao za Kibantu wanaamini kwamba uchawi upo. Hata ukienda mtu mwenye hashiriki kanisa unasikia kwamba ameuliwa. Mtu anapokufa lazima watu wabebeshwe mizigo. Na Mkristo anaweza kaa akafariki kwa sumu kwa sababu gani? Kwa sababu moja, tumerisi kutoka Adamu. Hiki tusisahau, kwa sababu Mkristo hakuna yule amekamilika 100% kwa wakati huu. Kanisa la leo na lile la zamani ni vitu viwili vyenye viko tofauti. Tukienda kwa agano Jipya, wale walioanzisha kanisa wakati wakiokoka waliacha familia zao, waliacha mali zao, waliacha kila kitu. Je, swali linakuja, mtu anapookoka leo anaachana na familia yake? Anaacha vitu alivyo navyo? Jibu hapana. Kwa sababu ya nini? Tunaishi wakati wa neema. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kawa uko kwa familia ukavurugwa mawazo, hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni mwombaji, wewe ni mtumishi, ukawa haujapata ile neema ya kusema kwamba Bwana nisamehe kwa hili. Na hilo janga la sumu au uchawi likitokea kwa wakati ule linaweza likakubeba, kwa sababu tayari umejichafua. Kumbuka Biblia inasema kwamba mtu akijichafua mbele za Mungu na asipoomba msamaha, Mungu huwa anaficha uso wake kwa muda ule ule mpaka urejelee tena kuomba msamaha. Kwa hiyo kuna uwezekano Mkristo akafa kwa sumu. Kuna uwezekano Mkristo akafa kwa uchawi. Na tutaenda kuangalia kwa Biblia. Je, inawezekana?
Kabla tujaenda kwenye Biblia mchungaji, kabla tujaenda kwenye Biblia, ningelihitaji niulize, tunaposema Mkristo huyu ambaye ndiyo kuna uwezekano akafa kwa sumu, huyu mtu Mkristo tunataka kusema ni mtu gani hapa duniani? Ni rais wa nchi? Ni watu wale ambao madokta? Ni mtu yupo sehemu gani? Tunamweka wapi? Mkristo ni mtu gani? Tungeelewa kidogo Mkristo ni nani, alafu tujue kama tetezi lako lile uteteaji wako kama utapata nafasi au vipi.
Mkristo ni neno ambalo linatokana na Kristo. Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, ambaye anafata nyayo za Yesu Kristo, ambaye anamwamini kwamba yeye ndiye kiongozi wa maisha yake. Huyo ndiye Mkristo. Sio kila mtu. Yule aliyeamini na kuacha dhambi, huyo ndiyo Mkristo.
Sawa, tuendelee sasa.
Yep. Tunapoendelea, nafikiri baada ya mchungaji kutoa hayo majibu, kuna kitu nimefurahi. Kwanza tumekubaliana wote kama tulivyo kwamba uchawi huu wa sumu upo na tunaamini hivyo. Hata wazungu wanaamini, hata wazungu wanajua kuna sumu, kama alivyo define, alivyoainisha mchungaji. Chochote unachoweza kula ambacho kimechanganywa kwa namna ya kuathiri afya ya mwanadamu, hiyo ndio sumu. Sasa hizi sumu zinatofautiana nguvu. Iko sumu ambayo itakuua kwa sekunde kadhaa, dakika kadhaa, masaa kadhaa, miezi kadhaa, mawiki kadhaa, miaka kadhaa, kwa sababu kuna vyakula tunavyovila hatuvitaji kwamba ni sumu, lakini ni sumu. Sasa madhara yake yanakuja kuonekana labda baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo sumu ziko nyingi, lakini tuongelee sasa sumu ile ambayo mtu anawekwa makusudi kwamba huyu afe, huyu tunamwekea ili afe, hiyo ipo. Ila pasta amesema kwamba Mkristo anaweza akafe na sumu, amesema hivi. Na mimi labda niseme hivi
Mchungaji alitaka kuweka vesi, alitaka kuweka vipande pale, kama tungemsikia alafu ndo turudi kwako.
Acha kwanza endelee. Acha amalizie.
Nashukuru kunipa idhini. Ya, nafikiri mchungaji amesema kwamba inawezekana Mkristo kufa na sumu, na mimi nikubaliane naye kwamba ndiyo inawezekana Mkristo kufa na sumu, kwa sababu tunaita kweli Mkristo ni yule ambaye anamfuata Kristo, mfuasi wa Kristo. Lakini katika sisi tunaoitwa wafuasi wa Kristo kwa jina hilo la ujumla wa Kristo, ila pia tupo kwenye matabaka ambapo kwa yeye Kristo sasa anayetujua vizuri anajua huyu ni Mkristo ambaye watu wanamuona Mkristo, ila mimi Kristo sasa simrecognize, yani simfahamu kama Mkristo aliye na vigezo vya kuitwa Mkristo, kwa maana kwamba yule ambaye ni sehemu ya kanisa, yule ambaye ni bibi harusi. Kwa hiyo mtu tunaweza kuita mtu Mkristo, lakini kufika kwa Kristo, huyo tunamjua ni Mkristo, asitambuliki kwamba ni Mkristo ambaye amekamilika kuwa Mkristo, kwa maana kwamba atembee katika zile kanuni za Kristo. Huyo Mkristo wa namna hiyo, ninakubaliana na pasta kwamba huyo anaweza akafe na sumu. Lakini Mkristo ambaye ameokoka na anatembea katika kanuni za Kristo, huyo aweze kufa na sumu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8 inasema hivi, Yesu anawaambia wanafunzi wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho akisha kuja juu ya wanafunzi ndipo watapokea nguvu. Ina maana Roho anakuja na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nguvu ambayo Roho anakuja nayo ni nguvu gani? Ama ni nguvu against nguvu gani? Kwa hiyo Mungu hawezi kutupatia nguvu kama haiko nguvu nyingine. Kwa hiyo ili Mungu atupe nguvu, manake iko nguvu nyingine ambayo Mungu aliona tusipokuwa na nguvu na sisi, hii nguvu nyingine itatuathiri. Kwa hiyo lazima atupatie nguvu inayoweza kufight au kupambana na hiyo nguvu nyingine. Ndiyo nguvu gani? Ndio nguvu ya Ibilisi.
Wachawi wanatumia nguvu gani? Nguvu ya Ibilisi. Huyo anayetengeneza sumu amwekee mwenzake afe, amesukumwa na nini? Na Ibilisi kufanya hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunakuta nguvu sasa zinaanza kazi. Sasa wewe uliye na nguvu ya Mungu, Roho ameshaingia ndani yako, ameleta nguvu na nguvu naye. Huyu naye ametumwa na nguvu nyingine ya mauti ije kwako. Nguvu mbili zinapambana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, aliye na nguvu ya Mungu hawezi kushindwa na aliye na nguvu ya shetani. Haleluya!
Amen.
Yeah. Kwa namna moja ninaweza kuchangia hapo, si kwamba nimekataa sana, lakini pia si kwamba nimekubali sana mchungaji aliposema kwamba aliyeokoka anaweza akauawa na sumu. Mimi hapo niseme labda anaweza akauawa ndio, lakini aliye Mkristo fake ama aliye Mkristo ambaye ana vigezo, aliye na vigezo, aliye na hizi nguvu aweze kuuawa. Okay, asante.
Asante sana ndugu. Nimefurahi sana kwa sababu tuko sawa sawa. Unajua hii mada ni mada nzuri sana. Nimesema kwamba Mkristo anaweza akauawa kwa sumu.
Ndiyo,
Ya, nimesema hicho kwa sababu ya nini? Kwa sasa hivi unaona ulimwengu mzima jina la Mkristo imekuwa kama vile imekuwa halali kwa kila mtu.
ndiyo,
Mradi tu usikie kwamba mimi nilizaliwa kwa nyumba ya Ukristo, mimi ni Mkristo. Mradi tu ujue kwamba hawa wanaishi hapa ni Wakristo. Lakini Ukristo sio hivyo. Ndio maana nimesema kwamba mtu ambaye anaitwa Mkristo anaweza akauawa kwa sumu, kwa sababu wale ambao wamejiingiza kuwa Wakristo na si Wakristo halali ni hao ndo wanatangaza jina la Wakristo kwamba wanaweza kuuawa kwa uchawi na masumu.
amen,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme kwamba Mkristo ambaye ameokoka, ambaye anamjua Kristo, ambaye anamjua Mungu, uchawi wowote hauna nguvu kwake.
ndiyo,
Na ikishatokea kitu kwamba kuna kitu fulani tofauti na neno la Mungu, ndiyo maana katika Waefeso 6:12 Paulo alinakili kusema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
amen,
Wachawi na Wakristo wanapigana vita katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu huu tunaona na macho. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba mtu akiandaa kitu ambacho kinaitwa kuangamiza uhai wa kiumbe hai, moja kwa moja amekuwa kwenye tabaka ya kichawi. Na mtu anayeunda tengeneza sumu kwamba nataka nimwekee sumu, moja kwa moja amekuwa kwenye tabaka ya kichawi. Mtu yeyote akishakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu amekuwa najisi, na ukikuwa rafiki wake na wewe tayari utaingizwa unajisi moja kwa moja. Na ukishaingizwa unajisi moja kwa moja, hata kama ujiite wewe ni bishop, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mhubiri, mtu wa maombi nini, ukishaenda kuuliza kwa haya mapepo kitu fulani, nguvu ya ziada, lazima utaogota kwamba nimerogwa ama nimepewa sumu. Mimi kibinafsi nina ushuhuda wa hiyo sumu ambayo inasemwa.
ndiyo,
Mimi mwaka wa 2013 nilikuwa bado ningali Afrika. Nilipewa sumu kweli. Nikaenda hospitali kapimwa kwamba ni sumu, na ilinisumbua sana, lakini naishi. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Naishi. Na mpaka watu ambao wanajua kwenye tulikuwa tunaishi Wanapigaka simu wakisema kwamba mchungaji, Mungu anakupenda. Na moja kwa moja kuna ushuhuda ambao ulikuwa ukitokea. Sisi tukiamka asubuhi, mtu anakuja asubuhi anakwambia, papa, mbona hapa kwako wewe taa hazizimake hapa kwako kuna kuwaka kuna wakawaka. Sasa hatujui umeme wako unatokea wapi mpaka hivi. Moja kwa moja katika ulimwengu wa roho nikaelewa kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinatafuta uhai wangu mahali, lakini wanapokuja wanakuta kwamba Yesu Kristo amenifunika.
Ndio.
Lakini wenda ninaweza kuwa wakati ule amepangilia kuja kwangu akakuta niko vibaya, anaweza kuniweza. Na hilo ndo tatizo ambalo watu wameingia ndani. Unakuta mtu ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, akifariki watu wanasema kwamba amepewa sumu. Hiyo si kweli. Mtu wa Mungu hawezi kufa kwa njia hiyo, yule anayemwamini Mungu. Lakini sisi Wakristo tunabeba mzigo kusema kwamba tunakufa kwa sababu tunarogwa ama tunapewa sumu. Ni kwa sababu kati yetu kumekuwa na magugu.
Yeah, asante. Labda nina jambo nataka niliulizie kabla hatujaenda mbali zaidi. Ni kwamba umesema kitu kwamba Wakristo wanasema 1 2 3 4 5 6, na ndiyo ndivyo vilivyo, ila kuna kitu nataka niseme. Kuna baadhi ya wachungaji leo akiwa na wenzake kwenye conference, vikao vya kanisa, aidha ameenda tu kutembea kwa muumini, aidha kwa mchungaji mwenzake. Kuna mara wanamwambia karibu chakula mezani, anasema kwamba hamna, tumieni, nipo kwenye kipindi, nipo kwenye kipindi ya cha siku 3 huwa sili. Mwingine atasema yupo kwenye kipindi, mwingine anasema kwamba oh, nimeshaenea, samahani, nimeenea. Ndo, yani wakati tu nakula, baada ya kumaliza nipoinuka na kuja huku. Sasa waumini wanaanza kumtathmini huyu mchungaji. Mchungaji yuko anadanganya kwamba yupo kwenye kipindi. Naongea kwa wale wenye kudanganya kwamba yupo kwenye kipindi na yeye hayupo kwenye kipindi, kana yani yeye anaokopa tu kwamba nisije nikaokota hapa. Sasa hatuoni kama wale waumini kanisani wanapata nguvu ya kuongea kwamba mchungaji kauliwa na sumu, karogwa. Wanaowapa nguvu ni hawa hawa wachungaji. Unaniambieje hapo? Sababu waumini na wenyewe wana sehemu wanakotoa hilo neno, hawalitoi, hawaliokoti tu ovyo ovyo. Unaniambieje hapo?
Mpendwa mtangazaji, chenye naweza nikasema hapo ni kwa kifupi tu ni kwamba mchungaji ambaye anamjua Kristo, ambaye anamjua Mungu, hawezi kosa kutumia chakula kwamba atarogwa. Na ukiona mchungaji wowote, mchungaji wako akifika kwako akikwambia kwamba kwa sababu kama anakwambia kwamba iko kwenye kipindi na hayuko kwenye kipindi, moja kwa moja ni dhambi, hajui kazi anaifanya.
Ndio.
Na mimi naweza kumtilia wasiwasi labda yeye ndo mbaya zaidi,
Yeah, ndio, ndio.
kwa sababu kama mchungaji atanifanyia hivyo mimi sitamwamini, na mimi wakati mwingine nitafanya nguvu niende kwake, wakipanga chakula nitasema niko sawa, atasema nini? So
Moyoni kwake atasema hivi, moyoni kwake atasema hivi kwamba dogo na yeye yupo macho ili asiondoke mapema duniani. Moyoni mwake.
kwa sababu yeye mchungaji mwenyewe amejua kile alicho nacho. Unaona?
Yeah, mimi nafikiri
Atuka mchungaji ni kiongozi, na ukiona mtu yeyote yuko na wasiwasi na maisha yake hapa duniani, Huyo utilie mashaka Ukristo wake, kwa sababu hakuna mtu mwenye ataona ufalme wa Mungu kama hajakufa.
Amen. Una neno umelisema kabla Mr. Mackenzie hajachangia, nimelipenda. Unasema hivi, kuna wachungaji ambao wamejikuta sehemu ambako hawakutakiwa kuwepo. Wao walitakiwa wao wanachunga nini? Ng'ombe. Yaani wewe ni mchungaji lakini uchungaji wako unaelekea kwa ng'ombe. Wewe ni mchungaji lakini unatakiwa kuwa de village, yaani uwe kiongozi de village. Huyu mtu mmesimamia kijiji fulani hivi, watu tarafa fulani hivi, aha, wilaya fulani hivi, uishie zako huko, sababu huko ndiko wanakuogopa sumu. Lakini huyu jamaa amekuja huku ambako hapafahamu, ndio maana pamemjia pagumu, anakuwa anakimbia kula kwa waumini. Karibu Mr. Mackenzie, unasemeje?
Mimi nishukuru kwa michango ya Pastor Albert, ni michango ambayo iko sahihi na iko sawa sana, sawa sana. Ya wachungaji wapo wanakufa na sumu, na sumu zipo na wako wanaokula hizo sumu hawafi nazo. Lakini hebu tusome kwanza maandiko, kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tunaposema nyoka na nge, nyoka anabeba jina au sura ya shetani, nyoka. Lakini pia tunaposema nge, nge katika tafsiri ya kielimu ya maneno ya kibiblia, nge anabeba sura ya ile nguvu ya yule nyoka. Kama sisi Wakristo tunavyosema Mungu, alafu tunasema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa upande na tafsiri ya kishetani, yani ile nge ana symbolize, yani anaashiria nguvu ile ya shetani. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia kwamba tutakanyaga nyoka na nge. Ina maana nyoka ibilisi mwenyewe mwenyewe na nguvu zake zote, ina maana na mitego yake yote na mbinu zake zote, naye hata tuzuru chochote. Hilo ni neno la Mungu linasema hivyo.
Ndio.
Hilo linatupa mamlaka kwamba na nguvu kwamba shetani hana nguvu yoyote juu ya watu walio ndani ya Kristo. Neno la Mungu linasema hivi tena kwamba mtakula vya kufisha wala hamtakufa.
Ndio.
Papa Mela, unaona hapo sasa? Nilikuwa naongea siku moja na Mela huyu ambaye anatuongoza huyu Papa Mela. Yeye anakuaga na slogan yake ambayo kwa anasema kwamba yeye huwa anaogopa wezi kuliko wachawi. Wezi, kwa nini kuogopa wezi bamwizi kuliko wachawi? Kwa sababu katika kuelewa ni kwamba wezi wao wanaleta pambano la kimwili ambalo hilo pambano la kimwili linahusisha mwili, ila pia wachawi ni pambano 100% la rohoni, kama alivyonukuu Pastor Albert kwamba vita vyetu si katika mwili bali katika roho na falme zake. Kwa hiyo wachawi, yale mambo ya kichawi yanapofanyika kichawi, tuloge kwa njia yoyote ile, maanake ni vita vinatengenezwa kiroho. Sasa tunapoingia rohoni, hivyo vita vinakuwa sio vya kwako tena, vinakuwa roho kwa roho, roho inayomuongoza yule anayefanya vile mchawi na roho inayokulinda wewe uliye Mkristo. Sasa kama unalindwa na roho ya Mungu, maanake hivyo vita sio vya kwako tena. Na hapo ndipo palipokuja hata chanzo na sababu ya Daudi kumshinda Goliati. Daudi alitransform vile vita vya kimwili akavitransform, yani akavipindua, akavitoa mwilini. Daudi akapeleka vile vita rohoni, akasema leo Mungu wangu, Mungu wa baba zangu, Mungu wa Israeli aliyenipa nguvu nikashinda dubu, nikashinda, leo atakuweka mikononi mwangu. Akatransform vita vile. Na kwa sababu roho na Mungu wetu tuliye naye ana nguvu kuliko vyote, tunashinda. Ndio tunakuja hapo. Ina maana kwamba kama mchungaji anaweza kuogopa sumu mpaka akasingizia nipo kwenye kifungo, Huyo ni mchungaji wa mbuzi za baba yake alizoachiwa za urithi, sio mchungaji wa kondoo za Mungu.
Achunge familia yao.
Basi kama mchungaji anaweza kuogopa kula kwa mchungaji mwenzake au kwa Mkristo mwingine kwamba ninaweza kuwekewa chochote, haijalishi huyu mchungaji ana cheo gani ndani ya hilo kanisa. Huyu ni plastiki, ni popi, ni mchungaji dori, sio mchungaji wa rohoni. Na leo sijui Pastor Albert, labda ili sijui nalijua hata Papa Mela. Sasa hivi kuna wachungaji hata maaskofu. Unakuta askofu anasafiri, nimeona anasafiri na mpishi wake. Unakuta huyu ndio mpishi wake wa kuwa anampikia. Wanasingizia kwa sababu ameshazoea kumpikia, unajua ana magonjwa ya diabetes, huyu anampikia, anajua chumvi, anajua chumvi yake. Uongo, hakuna anajua chumvi yake. Ni kwamba ni kule kuona labda anaweza chakula kutoka, anaweza kulogwa. Uongo, hakuna. Kuna magonjwa, matatizo, hakuna. Kwa hiyo hata kama ni askofu wa kutembea na mpishi wake, huyo naye ni askofu wa yeye mikondoo mikubwa mikubwa na mbuzi na ng'ombe za kimwili kwa mfuniko wa roho, lakini ndani yake umungu haupo. Wako wengine nimewaona Tanzania kwetu, askofu hajakaa kwenye kiti, anakuja mtu kwanza anajipitisha, anakaa kwenye kile kiti kwanza, ili kwamba kama kuna kamtego ama sababu yoyote impate yule, yaani anamweka mwenzake hatarini yani. Sasa ujiulize sasa, kama wewe askofu umeweka mtu afyatuliwe kwanza na kilichotegwa, sasa sina wewe ni muuaji.
Moja kwa moja.
Wakati Biblia inasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe hautaki kufa, lakini wewe ukafe kwanza. Yeah. Hizo zote ndizo dalili za kuonyesha tunao viongozi wengi wa kanisa kwa majina, lakini katika roho ni empty. Sijui makanisa mengine mmeona. Mimi nimeona kuna makanisa unakuta mchungaji anahubiri madhabahuni, mabodyguard kama sita na miwani meusi meusi na wenyewe. Sasa vitu vinavyoonekana onekana vya wachungaji wamepotoka au wako nje ya mstari. Turudi kwenye mada. Je, mchungaji anaweza akafa na sumu? Jibu liko pale pale kwamba mchungaji ambaye anaweza akafa na sumu, huyo mchungaji atakuwa ameshahama mstari. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8. Papa amelokwa na Biblia yako hapa, nimemisi sauti yako kusoma.
Ninayo baba.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11.
8, 9, 11. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Amen. Ndicho kila alichokisema Pastor Fikiri. Wachawi walikuwepo. Watu wasifikirie kwamba labda akina Petro wa zamani ambao hawakuweza kuliwa na wachawi kwamba hawakuwepo enzi hizo, akina Filipo, akina Timotheo walikuwepo hata kabla Yesu kuja duniani. Na wachawi waliogopwa na watu kama leo hivi, ila mchawi yeyote hawezi kuzuia mapenzi ya Mungu kutendeka. Haleluya.
Amen.
Yeah. Mchawi yeyote hawezi kuzuia mapenzi ya Mungu kutendeka, kwa sababu ile nguvu tuliyoipokea, yule roho tuliyempokea alitia nguvu kubwa ndani yetu, ambayo hiyo nguvu yake ina mamlaka makubwa na uwezo mkubwa juu ya uchawi, kama tulivyoona Filipo hakuzuia pamoja na kwamba watu wanamuogopa mchawi huyo, Simoni mchawi. Ndo poste no yake, jina lake la pili ubini, Simoni mchawi. Simoni alikuwa amekuburu kai. Yaani huyu sio mchawi, sio wale wachawi wa kujificha, Simoni mchawi. Kwa hiyo mchungaji ama mtumishi yeyote ambaye anaweza kufa na sumu, maana yake huyo hakuwa mchungaji halali. Alikuwa mchungaji ambaye ni jina, lakini kiroho sio mchungaji. Nao tuko nao wengi. Asante.
100% uchawi upo. Unajua wakati Eliya anapanda na manabii wa Baali mlimani kwamba Mungu atakayeshusha moto na awe Mungu, wale manabii wa Baali walikuwa hawafanyi jambo ambalo hawalifahamu. Akili zao zilikuwa timamu, walikuwa wanajua kwamba Mungu wetu huwa anashusha moto. Sasa watu walikuwa wanafikiri kwamba walikuwa wanaenda ndo mara ya kwanza Mungu wao atafanya jambo lile. Walikuwa wanaomba hapa, wanafanya uchawi wao fulani, li Mungu lao linaonesha moto. Sasa Baali alipofika mbele ya Mungu akasalenda. Hatuwezi kukataa kama uchawi haupo, na ni kweli. Narudi kwenye usemi wa kwamba Mkristo anaweza kufa kwa sumu. Mkristo asubutu kwenda kuchukua aside sulfuric anywe kimakosa, itakata tumbo na unafariki. Ni sumu, kama alivyoeleza mchungaji Fikiri kwamba kemikali ukiitumia vibaya unaondoka vizuri, uwe Mkristo uwe nani, unatembea. Lakini Mkristo kufanyiwa uchawi na mtu mwingine ili kwamba afe, marufuku. Na marufuku hii unajua litamkiwa wapi? Hebu msikilize kidogo Ayubu kwenye sura ya kwanza pale kwamba nyinyi malaika mnatoka hapa, tunatoka kutembea tembea hivi na hivi, mmemuona Ayubu kule? Tumemuona. Kwani si umemfanya vile ndio maana? Sasa sio kwa sababu nimemfanya vile, nendeni mkamtese, lakini kauteseni mwili wake, roho yake msiguse. Pale ndiko alikopigwa full stop. Mwanzo wenu mnaweza kugusa mwili wake ukadhoofika, lakini kumhamisha duniani hamwezi kumhamisha Ayubu, na ni amri. Yaani huku kote Matendo ya Mitume, Yesu akaja akaanza kwenda anatimiza mengine, tayari yale mambo yalikuwa yametokea kipindi cha zamani. Shetani aliambiwa kwamba wewe mwisho wako mwanangu unaweza kuutesa mwili wake, akaumwa malaria, akaumwa hivi, lakini kesho akasimama. Lakini kumhamisha katika dunia hii marufuku. Hilo nilikuwa nataka nikazie kwamba wachawi wapo. Karibu mchungaji Fikiri.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Ni kweli, ni kweli mada hii iko sawa sana. Unajua ndo kile nimesema kwamba watu wanachukua mambo ya asili kuyachanga kuyaleta kuwa kiroho. Hii inaumiza kanisa la Bwana. Inaumiza kanisa la Bwana. Na kama mfano wa Biblia inasema kwamba wachawi wamekuwepo tangia mwanzo. Na ukiangalia uchawi wa akina Simon, ukisoma hiyo vesi yote yenye Bwana Swedi ametoa hapo, utaona kwamba ulikuwa ni uchawi wa kifamilia wa taifa. Haukukuwa uchawi wa kuparamia kwamba mtoto wa fulani amejenga nyumba ni muue. Nilikuwa naishi kijiji ambacho kinaitwa SD. Nikaona nimekuwa siku nyingi sijaona wazee walikuwa naishi JE. Nikaenda kule. Nilipokuwa nikirudi, kuna vitu niliviona kwa macho yangu vikanishangaza. Unatembea kwa barabara alafu naona mtu anakuja mbele yako yuko uchi gisi alizaliwa. Anataka anikumbatie. Niliposema kwa jina la Yesu akawa amepotea. Lakini kwa sababu labda nilikuwa na mawazo, nikawa nimezidiwa nguvu, nilianza kusikia kichwa kuuma. Moja kwa moja nilienda kwenye maombi. Waombaji wakasema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilishinda kwa sababu nilikutaniwa niko na kitu ndani yangu.
Na mpaka leo uko hai.
Leo niko hai. Isitoshe
Nimewaambia kwamba nilipewa sumu kama vile Swedi alisema hii ni ya siku ngapi? Ya ile nilikuwa nimepewa ilikuwa ya siku 14 na ikagundulika kwamba ni siku ya, ikagundulika kwamba ni sumu siku ya 13.
Kasoro siku moja.
Nilikuwa siongei, nilikuwa nikitumia kijiko cha maji, nadhani natumia pipa la maji. Lakini mpaka leo ninaishi. Wakati tulikuwa bado tungali watoto, wakati vita vilikuja kule kwetu waliua watu wengi sana. Mimi nilipoona hivyo nikaenda kulala katikati ya maiti. Wale ambao walikuwa wanaua watu wakaja wakitikisa watu, wakiangalia kama wangali macho, wakiwatikisa na mabunduki. Na wakafika kwangu wakanitikisa kama ningali macho. Kwa sababu walikuwa wakifanya wao ukitikisika wanakugonga risasi lingine. Nikajikaza tu nikajikausha. Wakapita muda mchache na mimi nikasimama. Break yangu ya kwanza ilikuwa Kitutu. Na nilikuwa bado ningali mtoto mdogo. Haya yote nayasema kwa sababu Mungu anajua kile aliweka ndani yangu kwamba kitakuja kufanya kazi baadaye. Na ndio maana naishi mpaka leo. Kwa hiyo naamini kwamba Kristo anapokuwa ndani yako, wewe kama Mkristo, wewe mchungaji, wewe mwombaji, wewe Mkristo wa kawaida, kule kwetu wanaita wafata. Kristo anapokuwa ndani yako, hakika utashinda.
Amen.
Lakini usijiweke kimbelembele kwamba mimi siwezi kufa na sumu kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi ni Mkristo.
Na huku na unajiweka kimbelembele na huku hauzingatii vya Mungu.
Hauzingatii vya Mungu, utakufa tu.
Ya, nafikiri tunapoendelea kuhitimisha lazima hapa tupakazie vizuri kwamba tukitumia sana jina la mchungaji, of course ni kwa sababu wachungaji ndio wanasemekana sana katika hilo swala. Mchungaji amekufa, ule uzito wa msiba, watu wanatafuta sababu za kufa ni zipi. Lakini tunapokuja kuongelea swala la kusema kwamba mchungaji hawezi kufa kwa sumu au hawezi kulogwa, yule ambaye anasimama vizuri na Mungu, hii haina maana kwamba tumebagua Wakristo wa kawaida, kwa sababu kinachomlinda yule mchungaji ndicho kinachomlinda hata yule Mkristo ambaye haitwi mchungaji. Kwa hiyo tunaposema hawezi kuuliwa, hawezi kulogwa, maanake ni Mkristo yeyote kwa ujumla yule ambaye anafuata kanuni na taratibu za wokovu. Lakini hebu tusome kitabu cha Matendo sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. 10. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. 11. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamungukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Haleluya! Kubariki Baba kwa kumalizia hapo. Huu ni mfano halisi wa vita kati ya wachawi na watu wanaomwamini Mungu kwa mamlaka ambayo akina Paulo walikuwa nayo, ndiyo mamlaka yale yale ambayo na sisi tunayo.
Yaani kumwambililia mchawi kwa kumwonyeshea kidole na kumlaani hapo hapo, na utakuwa mchawi na uchawi wako wose kufyenta fyente. Mamlaka tulionayo. Huu ni mfano. Paulo alikuwa mchungaji, ametengeneza wachungaji. Paulo alikuwa mwinjilisti, alikuwa missionary, alikuwa mtume. Haya mamlaka kwa mfano na andiko hili linatuthibitishia kwamba tunayo mamlaka na nguvu juu ya wachawi na mbinu zao zote na mitego yao yote. Haijalishi sasa mchawi anakujia kwa nguvu gani, iwe ya sumu, iwe ya radi, iwe ya vingine vyovyote vile, lazima. Haleluya! Ila jambo ambalo tunaweza tukalinoti hapa ni kwamba Mungu ana njia nyingi sana za kuongea na sisi watoto wake. Ni kweli unaweza ukapangiwa kulogwa. Kwa sababu tunaongelea sana sumu, twende kwa mfano wa sumu. Unaweza ukawekewa sumu kwa sababu Mungu anatupenda na huwa anaongea na sisi kwa namna mbalimbali. Anaweza Mungu akakuonyesha hicho chakula usikile, kina sumu, ama atakuonyesha hata kabla chakula kijaletwa au baada ya kuletwa. Kwa namna yoyote Mungu anaweza kuonyesha hicho ni kibaya. Lakini pia unaweza akakuonya basi usile, ama akakuonyesha ni kibaya, ama ni kibaya alafu kula. Lakini pia unaweza ukaletewa chakula ni kibaya, Mungu asikufunulie kama ni kibaya. Kwa hiyo unapokula kile ambacho kina ubaya ndani yake, Mungu hakukuonyesha huo ubaya, maanake Mungu ameruhusu ukile, ndio maana hakukuonyesha na kukukataza usikile. Ameruhusu pamoja na ubaya wake ule, kwa sababu imeandikwa mtakula cha kufisha wala hamtakufa. Lakini pia yes, lakini pia kinapokuwa kibaya kimeletwa kwako, Mungu akakuonyesha hichi ni kibaya.
Ndio verse ya msingi.
Sasa sababu ya Mungu kuonyesha kibaya maanake ni anakutahadharisha. Kama Mungu hajakuambia pamoja na ubaya wake, kula pamoja na ubaya wake. Kama Mungu hakusema hivyo, ndio maana tumeumbwa kwa akili kama ya Mungu. Amekuonyesha ni kibaya, ni swala la wewe ufanyeje, ujiepushe nacho. Sasa unaweza ukafa unatembea vizuri na Mungu na ni mchungaji wa kweli na unamheshimu, pale ambapo pia umeshindwa kuheshimu sauti ya Mungu. Mungu amekuonyesha hichi ni kibaya. Sasa wewe ukatafsiri ile andiko tena vibaya, nisema tutakula hatutakufa bwana. Sasa hapo umetaka umeze nyembe kwamba Bwana atatulinda. Sasa kwa namna hiyo mtu anaweza akaondoka. Kwa hiyo Mkristo yuko halali. Mungu kama hajakuonyesha jambo, kula na yeye Mungu atajua namna ya kusafisha nalo, lakini amekuonyesha ni kibaya, usile.
Asante sana. Amen. Mr. Mackenzie, karibu kwa dakika moja.
Kuhitimisha niweke hili jambo vizuri tu kwamba ni kweli Wakristo tunapatwa na shida nyingi, matatizo mengi. Kuna Wakristo tunaona wanakamatwa, wanapigwa masasi, wanakufa, wanachomewa ndani ya nyumba, hasa kwenye nchi ambazo hazitaki injili ya Bwana, vitu kama hivyo. Kuna Wakristo wanakufa kwa njaa. Haya mambo ni tofauti na hichi tunachokisema Mkristo kwenda kulogwa. Haya ni mambo ya kiunabii, yalishasemwa kwamba watu watateswa kwa ajili ya jina la Yesu. Watu, Biblia inasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Bwana? Dhiki, adha au njaa? Yaani Mungu anajua duniani tutapitia magumu mengi na lakini tukaze imani. Haleluya! Kwa hiyo yale ambayo alinenwa kwenye unabii atatupata, hayo sio ya kichawi, hayo ni ya kiunabii, lazima yatimie hayo. Kama tunateswa, tunapigwa risasi, mbona Mungu hawalindi? Hayo yalinenwa unabii na lazima yatokee, hauwezi kuzuia unabii. Haya tunayoyajadili ni mchawi tu amekaa hapo, wametufanye hivi, au hakuna unabii unaruhusu wachawi kuwa Wakristo. Huo unabii haupo. Hilo nilikuwa naliweka sawa, lakini napohitimisha, labda nimalize kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 16. Efeso 6:16 anasema hivi: zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Amen. Ya, mishale yote ya ya moto ya yule mwovu ndo hila zote anazoweza kututendea shetani, ikiwemo mshale wa uchawi na mishale mingine mingine ya majaribu anayotuletea.
Amen.
Imani. Wakristo wengi tumekuwa watu wenye kutegemea maombi tukaacha imani. Maombi yanapata nguvu yanapotoka kwenye mtu au moyo ulio na imani, kwa sababu maombi huwa yanasukumwa na imani. Sasa yani imani ndio kama bunduki, maombi ndio kama risasi. Kwa hiyo risasi hata ukirusha piu kwa mkono haliwezi kuua mtu, kwa sababu limetoka eneo ambalo halina nguvu. Ila hii imani ikiwa na nguvu, ukituma hayo maombi sasa risasi inatoka kwenye kina kilicho na nguvu, ndio yanaleta majibu. Kwa hiyo cha msingi hapa, Wakristo tukuze imani zetu. Unapokuza imani, basi imani inakupa ulinzi. Hata unapofanya maombi ya kumkemea shetani, unamkemea kweli, na hilo kemeo linatoka na nguvu, na shetani anatetemeka, kwa sababu kemeo linatoka eneo ambalo kuna nguvu linalosukuma hilo kemeo lifanye kazi. Bwana asifiwe sana.
Asante sana, asante sana kwa michango ndugu wachangiaji. Hatuna mengi ya kusema, mmesikia kila mtu hitimisho la somo letu. Chekecho la leo lilisema, je, Mkristo mchungaji aweza kuuliwa kwa sumu? Na umesikia wamechangia kwa mengi, sina haja tena kurudi, lakini nitakuomba uendelee kusikiliza TV yako ya kimataifa, na hii ndio Door to Connect, the Mind Shapers. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.